Kituo hicho nacho kinabeba historia ya uwepo wa Kanisa Katoliki hapa Tanzania na kwa namna ya pekee katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tumeweza pia kupata washiriki wapatao 5,000. Tumeweza pia kutangaza hija zinazofanyika Pugu na kuzifanya zitambulike na ziwe na washiriki kutoka Tanzania nzima. Kwa kifupi, Pugu Marathon ya mwaka jana iliweza kufanikisha upatikanaji wa shilingi milioni 117,500,000. Tunawashukuru wote walioshiriki na wote waliowezesha ufanisi mkubwa ukafanyika katika nyanja mbalimbali. Pugu Marathon ya mwaka huu wa 2024 itafanyika tarehe 18 mwezi Mei kuanzia saa 12 asubuhi. Nyote mnakaribishwa. Pugu Marathon hiyo ya mwaka huu itaanzia katika viwanja vya hija vya Pugu. Marathon hiyo inayo malengo mbalimbali. Kwanza kabisa, tunalenga kupata majitoleo kwa ajili ya kuendeleza kituo cha hija Pugu kipate kuwa kituo cha kimataifa, na pia tunalenga kufanya matendo ya huruma katika hospitali mbalimbali. Pia siku ya Pugu Marathon tunawaalika washiriki na watu wengine wenye mapenzi mema kuwa tayari kuchangia damu na pia kuwa tayari kupimwa afya bure. Pia tunalenga kuendelea kuimarisha maktaba katika shule ya sekondari ya Pugu ambapo Mwalimu Nyerere alifundisha. Na zaidi ya hayo, tunalenga kuwashirikisha watu katika mazoezi kwa ajili ya kutunza afya zao na kwa ajili ya kujenga mahusiano. Pugu Marathon ya mwaka huu itakuwa na viingilio vya aina mbalimbali na itahusisha mbio za aina nne kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kutakuwa na matembezi ya kilomita 2 ambayo kiingilio chake kitakuwa shilingi 30,000. Kutakuwa pia na matembezi ya kilomita 5 ambayo pia yatakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000. Kutakuwa na matembezi ya kilomita 10 kwa kiingilio cha shilingi 30,000. Na kutakuwa na mbio za hisani za kilomita 21 ambazo pia zitakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000. Tunategemea kupata washiriki wa aina mbalimbali, na ni azma yetu au ni matamanio yetu tupate washiriki takriban 10,000. Hao tunatumaini watashirikisha wanaume wa Katoliki, mapadre, watawa, WAWATA, VIWAWA, Utoto Mtakatifu, wanakwaya, watu wote wenye mapenzi mema na hata watu walio na changamoto ya ulemavu. Jinsi ya kujisajili. Kuna njia mbalimbali za kujisajili na kujiandikisha kwa mfumo wa kulipia kiingilio kutumia wakala wa Mkombozi Commercial Bank 400 Dar es Salaam au kwa kutumia parokia zetu zote za Dar es Salaam.
Napenda kumuita au kumwalika mtaalam kueleza zaidi kuhusu namna hiyo ya kujiandikisha. Asanteni kwa kunisikiliza.
Size ya t-shirt ambayo atataka, ambayo ni size yake, na baada ya hapo atawasilisha taarifa zake. Akiwasilisha taarifa zake kwa njia ya mtandao, atapokea ujumbe wa message ukimwambia kwamba usajili wake wa Pugu Marathon umefanyika vizuri na itamtumia namba yake ya usajili. Mpaka hapo usajili wake utakuwa umekamilika. Sambamba na hilo, wapo watu ambao watashiriki lakini watataka kuchangia, lakini pengine kwa njia moja ama nyingine hawataweza kukimbia mbio. Kwa hiyo kwenye ile fomu kuna sehemu utaona pale juu imeandikwa changia Pugu Marathon. Kwa hiyo ukibonyeza pale utaweka taarifa zako, alafu utapokea ujumbe wa message ikikuambia kwamba umesajiliwa na unaweza kuchangia sasa kwa kutumia namba ambayo utapokea kwenye message, utaitumia ile namba kwenye kufanya malipo. Kwa hiyo mpaka hapo, hizo ndio namna ya kujisajili. Lakini namna ya pili ambayo nitaizungumzia sasa baada ya kupokea huo ujumbe ni namna ambavyo unaweza kufanya malipo. Njia ya kwanza kabisa, unaweza kufanya malipo yako kwa kutumia matawi yote ya Mkombozi. Kwa Dar es Salaam tuna matawi manne. Tunalo tawi la St. Joseph, tuna tawi la Kariakoo, tuna tawi letu la Tegeta pamoja na tawi la Msimbazi. Kwa hiyo matawi yote hayo manne tunaweza tukafanya malipo. Njia ya pili, unaweza kufanya malipo kwa kutumia mawakala wote wa Mkombozi waliopo nchi nzima.